Nzima. Usije ukasahaulika wewe ukasema nimedharauliwa, au unaona bwana sisi watu wa bara bwana tunadharauliwa sana, si watu wa bara, kumbe hatudharauliwi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha anasema, shekhe, ukikutana na askari mwanamke, lakini ukutani tu ananichekesha, ujiandae shekhe, yaani lazima utoe faini kama ni dereva. Sasa kwa nini? Sasa yaani mwanamke wakati mwingine ye mwenyewe kishajijengea mazingira kwamba mimi kwa sababu mwanamke naonewa. Kwa hiyo yule askari mkutana naye anavaa ujasiri kuonyesha kwamba japokuwa ni mwanamke hunionei. Akaniambia na mfano huo uko pia kwa mtu mfupi. Mtu mfupi siku zote akubali, kwa sababu anajua ukishamuona yeye mfupi unamdharau tu. Ni kama mtu mwembamba. Lazima awe na mikogo ya kutisha kama mtu kama yeye mfupi. Yaani hata ni kujiandaa tu kwamba nisije nikadharauliwa. Sasa sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Watu wa bara tushakaa kwenye nafsi zetu, unajua watu wa pwani, Dar es Salaam bwana wanatudharau sisi. Twende tumejiandaa. Ikitokea tumeandaliwa lunch, hiyo ni ahla wa sahla. Sawa, lakini tujiandae nauli ya kwenda, nauli ya kurudi, usafiri wa ndani, kulala, chakula, kila mtu afanye hivyo. Na ndio maana leo tukasema waitwe watu wote mpaka msikitini. Kuna watu wana maarifa ya kuyafanya haya mambo. Kuna watu wazoefu kama kina Sky Master kina Shida Zaidi hapa. Kuna watu kama vile mtu wa tablighi anajua. Mnaweza kwenda kuongea na wenye mabasi, mkawaomba punguzo la nauli. Mnaweza kuongea na watu wenu walioko, watu wa Shinyanga wanaoishi Dar es Salaam. Mtu akatoa nyumba yake, wageni wa Shinyanga wote wafikie kwangu. Tuna njia nyingi za kupunguza gharama. Tena kwa Shinyanga ndio usiseme, kwa sababu mabasi ya kanda ya Ziwa unaweza kusema kituo cha matajiri wake kiko Shinyanga. Na hawa wakitoa sio watakuwa wametupa bure, watakuwa wamesaidia dini yao. Na ndio maana Sheikh akasema hivi, kuitangaza dini kule kutoka kwa ajili ya siku hiyo, kwa ajili ya BAKWATA, sio kwa ajili ya Usambere au ngoma ile ya Kisukuma inaitwa ngoma gani sijui. Mabila sijui. Tunatoka kwa ajili ya dini, kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunatoka kuitangaza dini yetu, kuonyesha uhai wa dini yetu, kama alivyofanya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu mpaka akaitwa Al-Faruq. Sayyidina Umar anamkuta mtume yuko ndani kajifungia, akauliza alasna fil haqi, baada ya kusilimu, je, sisi hatuko kwenye haki? Mtume tuko kwenye haki lakini wanyonge. Sasa tutoke nje ya Uislamu, tutoke tuutangaze Uislamu wetu. Wakatoka, la ilaha illa Allah, la ilaha. Ndio tunataka tutoke nchi nzima, nchi nzima, Kigoma, Tabora, Mwanza, Shinyanga, Iringa, Mbeya, Kagera, Simiyu, Mara, Njombe, Songea, Ruvuma, Songwe, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Dar es Salaam yenyewe, Tanga, Morogoro, Pwani, tutoke wote. Semeni inshallah. Na hivi ndio tutakuwa tumempamba Mheshimiwa Mufti, na dunia ijue kwamba ana watu nyuma yake. Mufti ambaye kila mkoa ana watu zaidi ya 1500. Muulizeni mtu yoyote hata kwa simu. Waulizeni watu wa CCM, waambieni hivi, mkutano mkuu wa mkoa wa CCM una wajumbe wangapi? Hawafiki 1000. Lakini Sheikh Makusanya anaweza kuita viongozi wa BAKWATA tu kuanzia mkoa mpaka msikiti zaidi ya 1000. Kwa nini sisi tuwe wanyonge? Tunaweza kulifanya hilo, semeni inshallah. Jambo la pili ambalo tunataka tulifanye, katibu, jambo la pili tunatakiwa katika mkoa wetu tufanye shughuli moja ya kijamii au mbili au tatu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 12. Tuamue Shinyanga tutatoa damu kwa wagonjwa, au tutawatembelea wagonjwa na kuwapa sabuni, au tutapanda miti kwa ajili ya kulinda mazingira, au tutafanya usafi mtaani, sokoni, au tutaenda kuwaona wafungwa magereza. Si wafundishi. Tunatakiwa tufanye shughuli moja, mbili au tatu, lakini kwa sharti tufanye na vyombo vya habari vikiwepo. Vyombo vya habari vipaze sauti kwamba Shinyanga leo wanaadhimisha miaka 50 ya BAKWATA, sherehe ambazo kilele chake itakuwa tarehe 17 jijini Dar es Salaam. Lakini Shinyanga muwe mmefanya, na tumeweka sharti la vyombo vya habari maksudi. Nyie mnajua.
Zinakuja taasisi hapa, haina hata ofisi, huenda ni taasisi ya mtu ya mfukoni, anachimba kisima tu. Akishachimba kisima anaita TBC, ITV, Channel 10, Star TV, anatangaza. Watu wote dunia nzima wanasema ah, hii taasisi si ni nini Islamic Center, ni nini Islamic nini nini, mako na majina mazuri sana. Lakini kiongozi wa BAKWATA anafanya kazi kuanzia asubuhi yuko ofisini, anahangaika na shughuli za Waislamu, anahukumu kesi, anafikisha ndoa kina Sheikh Damka pale na wengine kina Sheikh Sudi, kina Sheikh Balusa, wanashinda wanahangaika na Uislamu na Waislamu, wanaonekana hawafanyi kazi. Walichotushinda wenyewe wamefanya ria nzuri, ria ambayo inahesabika ni kama targhib. Tumefanya ria kwa sababu ya kukombisi, kuwavuta watu wafanye kheri zaidi, wala sio ria. Usije ukasema unajua fanya amali kwa siri, ndio Mtume ametufundisha tukifanya wema. Hakuna, dunia leo haitaki hivyo. Iteni vyombo vya habari, kila shughuli mtakayofanya wanabaraza, iteni vyombo vya habari vione, wananchi waone, watu wajue kazi zenu. BAKWATA imekuwa inasemwa vibaya sana. Sasa kama hatukuwa na juhudi za maksudi, mpaka leo kuna watu wengine wako hapa wameitwa kwa kofia za BAKWATA kutoka kwenye kata, kutoka kwenye misikiti, lakini kuna wengine hapa nafsi zao zinajiona wao sio BAKWATA, bali BAKWATA ni yule shehe anayezungumza, bali BAKWATA ni yule mjumbe wa halmashauri ya taifa, bali BAKWATA ni Sheikh Damka, bali BAKWATA ni mwenyekiti Ibrahim, bali BAKWATA ni Sheikh Majaliwa. Ndio tunavyoona hivyo, ndio tatizo liliomo ndani ya BAKWATA lililobakia, ambalo tunaomba Mungu liondoke na lenyewe. BAKWATA sio mimi wala sio wewe, ni sisi wote. Na kwa tafsiri ya Mufti ambayo ndio sahihi, anasema hili ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania. Usione ajabu kiongozi wa msikiti ambao ni wa BAKWATA kachaguliwa kwa fomu ya BAKWATA, anaweza akaja muhadhiri kutoka Dar es Salaam au Tanga wapi, akasimama kwenye mimbari akaitukana BAKWATA, na yeye yuko pale chini anasema sadakta, waambie shekhe, watu wanatusumbua sana wa BAKWATA. Na yeye ndio imamu wa BAKWATA. Mtu anamshambulia shehe wa mkoa, na yeye kakaa pale. Sasa mwambie bwana mziki bwana. Ah. Jamani ndevu mpaka rangi ndevu ndio nini? Sema shekhe.